Shirika la Umoja wa Mataifa limesema mapigano yanayoendelea nchini Sudan yanasababisha maafa ya viwango vinavyoshangaza huku zaidi ya watu 500 wakipoteza maisha yao na wengine zaidi ya 4,000 wakijeruhiwa. Maelfu ya watu pia wamelazimika kutoroka makwao huku makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda mfupi yakipuuzwa. Mapigano hayo yamekuwa yakiendelea kwa wiki 3 sasa. Shirika la Chakula Duniani WFP limeanza tena shughuli zake baada ya wafanyikazi wake watatu kuuawa mapigano yalipoanza. Mataifa ambayo ni majirani ya Sudan yamekuwa yakiwapokea maelfu ya wakimbizi.